Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Wajumbe wa mkutano mkuu mpo? Pemba mpo? Unguja mpo? Tanzania bara mpo? Mheshimiwa Sisty Nyahoza, msajili msaidizi wa msajili wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Basibuzi, makamu mwenyekiti wa chama cha CUF upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Maftaha Juma, makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara, Mheshimiwa kaimu katibu mkuu, nilimsikia Kambaya anasema Simba jike. Sasa sijui kama umelipokea vizuri hilo, lakini ndiyo ambaye akimsikia Magdalena Sakaya Seif Sharifu anakuwa yuko hoi bibi. Waheshimiwa wageni waalikwa, waalikwa waasisi wa chama chetu, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya wadhamini, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa saba wa chama cha CUF, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutujalia leo hii tunakutana mkutano mkuu wa chama wa mwaka 2019. Na washukuru viongozi wetu, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kuandaa mkutano. Na washukuru sana kamati ya utendaji ikiongozwa na Mama Magdalena Sakaya kwa kufanikisha maandalizi ya mkutano huu. Wajumbe tuko hapa tunasali katika hali iliyokuwa ngumu, kufanikisha mkutano huu haikuwa kazi ndogo. Kamati ya utendaji imefanya kazi kubwa, pamoja na mapungufu yoyote tunaweza kuyaona, lakini kulifanikisha jambo hili, na hasa ukizingatia mizengwe na vizingiti vilivyowekwa, zimefunguliwa kesi takribani 39 zenye lengo ya kusambaratisha chama. Hatukufungua kesi hata moja wakati wa wawakilishi wetu ambao wamepata vyeti vya ushindi wawakilishi 27, madiwani zaidi ya 70 waliopata vyeti vya ushindi, ambao kama wangefungua kesi leo hii katika baraza la wawakilishi tungekuwa na wawakilishi sio chini ya 27, tungekuwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, alau tungekuwa na makamu wa kwanza wa rais wa serikali Wa Kitaifa Zanzibar. Leo hii hatuna uwakilishi wowote kwa sababu katibu mkuu wetu alikataa kufungua kesi za wawakilishi walioshinda, waliokuwa na vyeti, ambao kwa kweli kesi hizo zingefunguliwa tungekuwa na wawakilishi 27. Aliwazuia hata wawakilishi hawa wasiingie ndani ya uchaguzi wa marudio, pamoja na kwamba wawakilishi wengi walitaka waingie kwa kujua kwamba wangeshinda. Maalim Seif akalizuia hilo. Matokeo yake hatuna mwakilishi hata mmoja. Lakini katika kesi za kutaka kukisambaratisha chama amefungua kesi zaidi ya karibuni kesi 40, zaidi ya kesi za uhakika 39. Kwa hiyo leo hii mkutano mkuu huu ulitaka pia na wenyewe uzuiliwe, lakini tunamshukuru kwa kiburi chake, badala ya kufungua kesi dhidi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, akafungua kesi dhidi ya Ibrahim Lipumba, akafungua kesi dhidi ya Magdalena Sakaya. Ibrahim Lipumba hajatajwa ndani ya katiba ya CUF kwamba anaweza akaitisha mkutano mkuu wa chama cha CUF. Mwenye kuweza kuitisha mkutano mkuu ni Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kama angelishitaki Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, huenda tungekuwa na matatizo ya kuitisha mkutano mkuu. Mimi sijauitisha mkutano mkuu huu, wala msajili hana barua ya Ibrahim Lipumba anaitisha mkutano mkuu wa chama cha CUF. Kwa hiyo kwa kiburi chake kaenda mtomo pia, pamoja na kubebwa na mahakama, akaenda mtomo katika hilo, kamshtaki mtu asiyehusika. Leo tuna mkutano wetu mkuu, na ndugu zangu, nawashukuru sana wajumbe kwa kuweza kuja hapa, lakini pia nawashukuru kwa sababu uchaguzi tuliufanya jana kwa kuweza kunichagua mimi kuwa mwenyekiti. Lakini nawashukuru sana wale wapinzani wangu wawili waliojitokeza wakajaza fomu wakapitishwa na Baraza Kuu, tukaja hapa kujieleza, mkatuuliza maswali, mkapiga kura, kura za kidemokrasia, na mimi mkanichagua. Nawapongeza sana wale waliojaza fomu, katibu wetu wa Arusha na yule dada yangu, tena dada yangu yule alikuwa ananieleza, Diana Simba ananieleza, mwenyekiti mstaafu, hapo unaponiona nimetoka tu kwenye operation, bado nina mshono hapa. Kama air condition zingekuwa kali sana hizi ningepata matatizo, lakini kwa kuwa tuko wengi, haka kajoto naona kazuri sana kwa mshono niliokuwa nao. Namshukuru sana yule dada kuweza kujitokeza kugombea nafasi hii, lakini pia nawapongeza waliochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar, ambaye kwa mujibu wa katiba yetu yeye ndiyo senior makamu mwenyekiti, Abasi Muhunzi. Naona Abasi Muhunzi huko umewastua sana walipoona kwamba umepata kura nyingi sana. Wengine walikuwa hawakutegemei kwamba Abasi Muhunzi atakuwa ndio mgombea wenu hapa. Kagombea na akapata kura nyingi. Na Abasi ni mwanafunzi wangu wa siku nyingi toka tukiwa chuo kikuu, nilipokuwa nafundisha uchumi, nadhani ilikuwa wakati ule inaitwa EC 200 macroeconomics, na yeye alikuwa katika darasa langu. Kwa hiyo tutaendelea kufundishana ndani ya chama. Namshukuru Maftaha na Chuma, naye amegombea, amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti. Mara ya kwanza Maftaha nilikutana naye Mtwara, alikuwa anagombea udiwani, yuko sekondari. Jana kanikumbusha kwa kunionyesha picha, alikuwa mdogo sana, na mnadi wampigie kura awe diwani wa kata moja ya pale Mtwara Mikindani. Leo hii ni mbunge wa Mtwara na ni makamu mwenyekiti. Sisi tuliochaguliwa kuwa viongozi, kwanza wajibu wetu katika shughuli za uchaguzi, pana kampeni. Kampeni hizi zinaweza kuwa kali, na chama kikiwa imara, chama kama cha CUF na wajumbe wote hawa, bila shaka kampeni zetu zilikuwa kali. Sasa kampeni hizo zinaweza zikaleta majeraha, zikaleta mipasuko. Sisi tuliochaguliwa ndio tunaopaswa kuwa wakini, kuwa wanyenyekevu, kuwashukuru wale ambao tulikuwa nao katika kinyang'anyiro cha kuwa viongozi. Sisi ndio tuwapoze majeraha. Sisi tusiwe mstari wa mbele wa kujigamba kwamba mliona joto la jiwe. Hapana. Uongozi maana yake ukishachaguliwa kuwa kiongozi, sasa wewe unawaleta wote waliokuwa katika kambi mbalimbali za kugombea kile kiti ambacho umekipata wewe. Na ndani ya CUF hii ni nyenzo tu, tunagombea nafasi za uongozi kama nyenzo za kuweza kujenga imani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.